Jina mimi naitwa Paulo Jagadi. Makazi yangu ni Mitundu. Sasa na huyu mke wangu anaitwa Wande Masanja. Sasa wakati wa kupata tatizo huyu mtoto aliungua moto. Sisi tulikuwa hatupo, walikuwa wenyewe tu na wakubwa zake hapo. Sasa ndo akawasikia mama yake kupiga kelele, ndo akawahi hapo. Kufika hapo akamkuta ameshaungua, alikuwa na gauni, akalichana hilo gauni, kabidi ambebe ampeleke kwenye huduma ndogo. Kufika hapo kwenye huduma ndogo kaambiwa nenda mbele, ndo tukaja hapa St.Gaspar, ndo akaanza kutibiwa mpaka sasa ameshapona na tumesharuhusiwa kwa sasa hivi. Na maana alipofika tu akawa anatumia matibabu ya alikuwa anatumia mtungi, alitumia mtungi na alitumia na mpira. Sasa alikaa ICU siku 7. Ndo tukatoka humo tukaja kwenye odi ya watoto. Wameshatuambia mtoto ameshapona, tukakae tena wiki 2 tumlete tena aje aangaliwe. Mimi nawashauri watu wenzangu, kama mtoto akipata matatizo kama haya, natakiwa wawahi St.Gaspar kwa haraka, wasichelewe. Sasa mimi nimeshawashukuru madokta, manesi pamoja na hospitali kwa kumtibia mtoto wangu. Sasa hivi ameshapona. Mie nimeshawaambia tu asante sana.